Na bila kupoteza wakati, kwa wakati huu tafadhali sana naomba Mchungaji Richard Hananja, Rich Billionaire, kwa dakika chache hapa, kwa dakika moja, ili uweze kusema kitu kwa ajili ya wale ambao wamefika hapa, lakini kwa mtazamaji wetu wa Rinazon Ministry YouTube channel, na Mungu atabariki sana. Karibu sana Rich Billionaire.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nichukue nafasi kwa ratiba na kalenda ya Mungu na wema na fadhili zake kumshukuru Mungu hata kuwepo leo hapa. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, nasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya mzoga itokee asali. Ndio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuwepo hapa ni kusudi la Mungu. Niwashukuru wachungaji, lakini pia niwashukuru Margaret na mumewe na nyote ambao tulikuwa tunashirikiana na ndugu yangu huyu ambaye ameingia kwenye boti hili la ndoa sio muda mrefu, Tito. Niseme neno moja, maono yenu ya kuanzia ndoa miaka 0 mpaka 10 mlikuwa na maono muhimu sana kweli, kwa sababu ndoa inapita kwenye vipindi vitatu. Sitaki kusema hivi vipindi vingine, lakini kipindi cha 0 mpaka 10 ni kipindi cha kununa na kususa. Mnashindana kununa huyu. Lakini hamwachani, mnaweza kununa hata siku mbili. Kila mtu anaondoka kimya kimya, ndio kipindi kigumu sana. Lakini kipindi kinachofuata ndio kigumu zaidi. Kwa hiyo changamoto kwenye ndoa ni sehemu ya maisha. Nikiwa peke yangu nipo perfect. Sio mtu aniambie siko sawa. Nikiwa peke yangu niko sawa kwenye maisha. Akiongezeka mtu wa pili tu ndio siko sawa. Nikiwa peke yangu naweza kulala bila kuoga, kuna shida gani? Naweza kurudi saa 8 usiku. Wewe usiniambie mimi siko sawa, nikiwa peke yangu niko sawa. Ila ukiwepo wewe unataka nifanye kama unavyotaka wewe, ndio shida ipo. Kwa hiyo na ukiona ndoa inaenda mteremko haina changamoto, basi ujue shetani mchumba wako au shemeji yako.